Saa hii tukisikiza watu Kenya mzima, siasa imeanza kuchacha. Ukisikia viongozi vile wanaongea ni kama hawakuwa wanaishi hii Kenya. Ukiwasikia siku ya leo ni kama wameshuka kutoka mbinguni kuteremka chini. Juzi nimekuwa hapa mazishi Ol Kalou, nikasikia viongozi ambayo wamekuwa cheo ya juu Kenya wanaongea maneno ya nchi ni kama walizaliwa jana. Wengine wanakuja na chuki na fitina, makasiriko, desperation ndio inawaongoza badala ya kuongozwa na roho zao na Wakenya wenzao. Eti wewe unaweza sema chochote as long as you get leadership. Utakuja badala ya kuelezea Wakenya shida zao, watu wa Salama shida zao, nikichukua microphone hapa ni kuanza kutukana fulani tangu nianze mpaka mwisho. Ati ajenda yako ukifika Nyandarua ni kutukana viongozi wa Nyandarua. Ukifika Mombasa ni kutukana viongozi wa Mombasa. Ukifika Laikipia ni kutukana viongozi wa Laikipia. Jameni, hata heshima ya uongozi hakuna. Na ndio hata mimi nashindwa. Kama mimi Mwangi Kiunjuri nitakosea kiti ya mheshimiwa, ya waheshimiwa heshima, mimi nitaheshimika namna gani nikiwa kiongozi? Kama wewe unataka kuwa MCA, kama unataka kuwa governor, leo hii nikosee kiti ya governor heshima, mimi nikikalia hiyo kiti nitatolewa heshima wapi? Nyinyi mtaniona nikiwa kiongozi wa aina gani? Ati wewe unasimama unasema unataka kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya, ama wewe ndiye utatuelekeza ni nani tutachagua kiongozi wa Kenya. Lakini ukiingia, ukionekana kwa runinga, kwa redio, kwa mikutano, kazi yako ni kukasirika. Yaani wewe mwenyewe hata unatishia watu. Sasa kama unatishia watu na hujakuwa kiongozi, na ukipewa uongozi utafanya nini na hiyo uongozi? Sisi watu hapa Salama Ward, kusema ukweli, yale mmeongea hapa ndio ya ukweli. Hii Salama Ward, Laikipia mzima, ndiyo ile ward iko nyuma sana hata kuliko area yako unasemaga iko nyuma. Hii ward watu wameidharau. Wanadharau hii ward kwa sababu moja peke yake. Wakiangalia kura ya Laikipia West, wanasema watu ya Salama ndio wako na ile kura kidogo sana. Lakini jameni, nataka kuwauliza, kiongozi anaweza shinda na kura moja ama hawezi? Anaweza ama hawezi? Na nyinyi watu ya Salama Ward, lazima tushikane pamoja. Ile kura yetu mahali tunaelekeza, tuelekeze mahali moja. Siku ya leo tukikaa hapa na nyinyi, watu wengi hawatapiga kura kwa sababu ya kiongozi umemwangalia vile amekufanyia. Tutapiga kwa sababu wewe ni wa two term ama wewe ni wa one term. Kweli rongo? Kweli rongo? Wala watu wengi ukiwauliza saa hii shida yako ni gani, atakwambia niko one term. Yule mwingine atakwambia niko two term. Jameni, kuna barabara inaitwa one term, kuna barabara inaitwa two term, kuna maji inaitwa one term, kuna maji inaitwa two term. Mimi ile nataka kuwauliza jameni, manake mimi nataka nikuje hapa kwa kunyenyekea. Na tukiwa pale Pesi, niliwaambia mimi nitawaandama. Si niliwaambia hivyo? Ndamwĩrire ngũmuha nginya mũingĩre raini. Ngũmuha nginya mũingĩre kĩ? Hiyo maneno yote jameni, mnataka tuwajengee barabara, mnataka muwekewe stima, mnataka muwekewe maji, na mnataka tutoke ndani ya serikali. Sasa ni gani mnataka? Mnataka barabara ama tutoke kwa serikali? Ni wangapi wanasema wanataka barabara? Wangapi wanataka na barabara? Ni wangapi wanataka tutoke ndani ya serikali? Ni wangapi wanasema tutoke ndani ya serikali? Sasa jameni, Wachira akitoka serikali, Jane Kagiri atoke ndani ya serikali, Mwangi Kiunjuri atoke ndani ya serikali, ni nani ataenda kuongea na serikali kuambia shida zenu? Ati yule mtu mzuri sana kwenu ni yule ambaye ametoka ndani ya serikali na anasema one term na shida zetu zinaendelea. Mimi, Jane Kagiri na Wachira Karani, wakati barabara iko baya, yeye anasema one term, Sisi tunaenda kwa rais kuomba pesa. Anasema sisi ni wasaliti kwa sababu tumeenda kuomba pesa ya barabara kwa rais. Anasema tutoke kwa serikali. Hii barabara imepatikana last year wakati Kinyua ametoka ndani ya serikali. Hii maneno tunaongea ya hizi ndovu tumeanza kuyatengeneza akiwa ametoka ndani ya serikali. Jamani, tukitoka ndani ya serikali tujipende, tuchaguliwe, nani atabaki na mwananchi? Pamoja na nyinyi. Jameni, mtoto yako anataka chakula ili asikufe. Mtoto yako anataka dawa ili asikufe. Lakini mtu mwingine anakwambia mtoto asikunywe dawa, wacha akufe, tutazaa mwingine. Atutukojea yule amezaliwa leo, tukojea akufe kwa njaa, kukosa dawa, ili turudi kwa kitanda tuzae mtoto mwingine. Manake that is exactly what you are telling us. Hii serikali iko mpaka mwaka wake wa tatu, na tutakuwa na wakati ya kuhukumu. Wewe Ruto, ulituelezea nini watu ya Laikipia? Ulielezea Wakenya nini? Miaka 5 yake bado haijaisha. Kana tiguo? Na Mũgĩkũyũ augire gweterera ti kũinaina.